Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako. Mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi miwili. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
Bwana, huyu ni kocha wa upinzani, ni kocha wa timu pinzani ya National Al Ahly ambaye tunashuhudia yeye yupo katika michuano hii, ila ni shirikisho. El Masry, kocha ambaye ana uwezo mkubwa sana, lakini naye amewahi kuhusishwa pia na klabu ya Young Africans kusajiliwa, lakini haikuwa hivyo. Leo bwana, katika safari ya Young Africans amezungumza ya kwake na yeye kujitoa kimasomaso kuelezea hali halisi ya ligi au michuano itakavyokuwa na balaa zito litakavyokuwa linaendelea and things na kinachoendelea kwamba kiukweli kwa hiki ambacho anakizungumza kocha wa El Masry kinaleta taswira kwamba Young Africans ni dude kubwa ambalo kwa sasa Afrika linafahamika na wanahitaji kupewa support kubwa sana kuendelea kuwa bora. Yes, ni mchezo ambao unazua hisia nzito, mchezo ambao watu wengi wanautarajia kuona ufundi mwingi, burudani kubwa na balaa zito. Kuna mtu alisema Young Africans first 11 yao ni bora zaidi kuliko sabu. Yani Young Africans wakifanya sabu ni timu kweli kweli. Yani wanakuletea matatizo kama vile Senegal ambayo anatoka labda Krépin Diatta anaingia Alman Ndiaye, au unamtoa Kamara anaingia Alassane Gana Gueye na Pape Gueye. Yani unakuta ni timu ambayo nje ntiti ndani ntiti. Sasa kocha wa El Masry anasema kwamba alitamani sana kujaga kufundisha klabu za Afrika Mashariki kwa maana ya Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu aliona pia zina upendo wa dhati kwa namna ambavyo zinakuwa zina support. Kipindi anahusishwa na Young Africans walikuwa wanamDM sana, wana mletea upendo, yani watu wanamtumia SMS wanamwambia we need you, we need your service and we value you and we need your, yani of course walikuwa wanajitoa kwenye mambo kadha wa kadha. Sasa anasema kwamba moja kati ya vitu ambavyo atafurahi zaidi kuviona ni Young Africans hatarudi mikono mitupu katika ardhi ya Tanzania, ardhi ya Misri, kwa maana kama amekuja kucheza na National Al Ahly basi lazima basi wahakikishe wanafanikiwa. Kwa hiyo unakuta vitu ambavyo wanavifanya kila mtu anaviona, kila mtu anaviona na kila mtu anafanikiwa kuvishuhudia. So anasema anatamani kuiona Young Africans ikitoka na mafanikio makubwa au matokeo dhidi ya National Al Ahly, kwa sababu wao Al Ahly wanaifahamu na ni timu ambayo wanaielewa vizuri sana performance yake, lakini pia ndani ya ligi wanaijua. Kwa hiyo wana vitu vichache ambavyo wanaweza kutahadharisha Young Africans. Kwanza, beki za pembeni ziwe active, yani zinavyoenda kushambulia zihakikishe kwamba kwenye kurudi zipo haraka. Pili, beki wakati wahakikishe kwamba mstari ule wa katikati wanaugawa, mmoja anakuwa mbele mwingine nyuma, kwa ajili ya kuzuia standing striker wao, kwa sababu wana tabia ya striker wanamwacha juu, wao wote wanakuwa na kaba chini ili wapige mipira mirefu. Young Africans pia wajiimarishe eneo la kiungo, na of course Young Africans wapo vizuri, wanaye Duke Abuya, wanaye Musa Barakonte, wanaye Damaro Camara, wanaye Mudathir Yahya. Kwa hiyo ni raha sana. So wawe na mtu ambaye anaweza kutunza mpira juu, wanaye tayari Pacome Zouzoua. Kwa hiyo pia ina faida kubwa na inawafanya Young Africans waendelee kuonekana ni bora. So hichi ni kitu ambacho kwa wananchi wanapaswa kujivunia na kufurahi sana ili waweze kumfikia huyo National Al Ahly. Kwa hiyo National Al Ahly wana kila sababu ya kumfunga hata iweje. Kwa hiyo hii